E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao wamechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na masuperstar hawa ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye engo ya music, lakini pia wako katika uhusiano wa kimapenzi, na japokuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakitokea katikati yao na of course yamekuwa yakileta sintofahamu kwa asilimia kubwa sana, lakini at the end of the day bwana, tunazidi kuwaona ni watu ambao wanazidi kuexcel siku hadi siku, lakini pia wanazidi kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So kuna big issue hii ambayo imebase katika mahusiano yao ya kimapenzi. Kumbuka kwamba hivi karibuni waliweza kuingia kwenye kwaro nzito na waliweza kugombana, na kila mmoja of course aliamua kuchukua maamuzi ya kutaka ku move on, kufika na kukaa katika njia yake tu ile ambayo anahisi kwake itakuwa sahihi na itaweza kumvutia katika harakati zake ambazo anakuwa anazifanya. Lakini at the end of the day bwana, jambo jipya limeweza kuja kuibuka na Diamond Platnumz bwana akaweza kuconfirm kabisa kwamba ameweza kurudiana na Zuchu, na Zuchu akaweza kuconfirm ameweza kurudiana na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kikawafanya pia waweze kujikuta wanaingia tena kuongeza ukaribu mwingine tena kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Lakini Zuchu still bado bwana ana ndoto yake kubwa ambayo anahitaji kuweza kutimiziwa na mtu sahihi ambaye anaamini wa kuweza kuitimiza ndoto hii basi si mwingine bali ni Diamond Platnumz, of course ni mpenzi wake, na anaamini kwamba huyu ndiye ambaye anaweza kaifanya ndoto yake ikaja kwenye mwanga au ikaja kwenye lights kwa asilimia kubwa sana. So amekuwa akitengeneza mazingira bora zaidi kuweza kuhakikisha ndoto hii itakwenda kutimia, japokuwa Diamond Platnumz ameonekana bado yuko kwenye busy baadhi ya harakati zake ambazo anakuwa anafanya na vitu kama hivyo, haswa kwenye muziki wake huu ambao amekuwa akiupigania kwa asilimia kubwa sana ndani ya miaka 15 kuanzia 2009 mpaka this time around 2024 tukiwa tunamalizia Disemba hii, au sio? Kuna kitu ambacho kimekuja kuibuka baada ya Diamond Platnumz kuweza ku notice out na kuweza kumchana Zuchu kwamba yupo ready kuweza kumzalia watoto wangapi. Moja kati ya kauli ambazo of course zimeweza kumshtusha sana Zuchu na kuweza kumfanya kwamba aweze kujiona ni watu tofauti, kwamba Diamond Platnumz bwana yuko ready na yeye kuweza kumtimizia ndoto yake hii ambayo of course kwa kipindi cha muda mrefu imekuwa ikimpa stress kwa asilimia kubwa sana, na amekuwa akiiota kwamba anahitaji kuweza kutimiza ndoto hii kwa asilimia kubwa sana. So ni swala ambalo kwa kipindi cha muda mrefu ni kama vile alikuwa analisubiri na kuweza kulifikiria sana kwamba ni lini litakwenda kutimia, lini litakuja kuwa katika mwanga na ataweza kuwa na feel na yeye kuwa kama mama na vitu kama hivyo. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kumchana hivi ya kwamba ni watoto wangapi atakaoweza kumzalia, ni swala ambalo of course limeweza kumfanya bwana aweze kujikuta yupo kwenye vibe ambayo ni ya hali ya juu sana, kiasi cha kwamba kupitia ngoma yao hii ya mwisho ambayo wameweza kutoa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Wale Wale, ambayo of course ni ngoma imebase katika means ya inspiration fulani hivi kuweza kuinspire watu kwamba kuna kipindi ambacho unajikuta unavyoanza hustle, kuna watu wanakukataa, hawapendi kile kitu ambacho unakuwa unafanya, lakini dakika ya mwisho bwana au dakika za jioni unajikuta bwana idadi kubwa ya watu bwana inanyanyuka na kuanza kukusupport japokuwa iliweza kukukataa katika yale mapambano yako ambayo ulikuwa unafanya kipindi cha way back. So Zuchu bwana ameweza kufurahishwa sana na kitu hichi ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile kimeweza kumpa nguvu tena kuweza kuamini kwamba Diamond Platnumz ni yule yule ambaye ni sahihi kwake na ana uwezo wa kutimiza ndoto yake kubwa hii ambayo imekuwa ikimsumbua kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu so long time tumekuwa tukimwona akipambana na kuwa ni king'ang'a kweli kweli, kung'ang'ania kwa asilimia kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba hili tobo ambalo ameweza kulipata la kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz basi hawezi kulichezea kwa namna moja nyingine, na mwisho wa siku aliweza kumpa advantage kubwa au faida kubwa yeye kuweza kutimiza ndoto yake hii ambayo amekuwa akiota kwa kipindi cha muda mrefu ya kuwa ni mama wa watoto haswa wa Diamond Platnumz, lakini nje ya hapo pia aweze kuolewa na of course ataweza kutimiza ndoto zake kubwa hizi ambazo amekuwa akizihitaji kwa kipindi cha muda mrefu sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.